Yes. Martin piga magoma TAEKWANDO yule tayari naye ameshaingia blue corner, ikiwa ni mechi yake ya kwanza. Nikujuze tu huyu ni mbobezi ama ni maridadi zaidi kwenye kupiga ngoma
Naona ameingia na mbwembwe kichwani. Unaweza kufikiri unacheza na bondia kutoka Malawi. Kwa hiyo tuone SHABAN NDIMBO leo.
au Kongo.
Je, au Kongo. Kwa hiyo SHABAN NDIMBO leo atatufanyia kitu gani? Tunahitaji kuona kazi ambayo wamesema jana ataifanya. Maana amesema akishataka kumpiga Martin Michael atahamia kwa bondia mwingine pale pale stendi. Kwa hiyo tuone leo kuna kitu gani ambacho ametuletea.
Yes. SHABAN NDIMBO dhidi ya Martin Michael.
Hii ni vita ya wenyewe kwa wenyewe, dabi ya Morogoro. Na sasa ni maelekezo kutoka kwa referee wa mchezo huu.
Naona Martin Michael anajiamini sana. Anaonyesha kutaka huu mchezo. Naona pia kwa SHABAN NDIMBO anaonyesha kumdharau mpinzani wake.
Wakati huo wasaidizi nje ya ulingo.
Yes, wasaidizi nje ya ulingo, twende tukashuhudia. Ona mbwembwe hizo za SHABAN NDIMBO. Hapa shughuli ipo.
Bwana, ningekuwa sijajua bondia kama ametoka Morogoro, basi ningefikiri bondia ametoka nchini Malawi.
Raundi ya kwanza,
Naona Martin Michael amekuja na mchezo wa kuingia ndani. Sioni SHABAN NDIMBO kama anatumia urefu wake kutumia jabu. Sioni.
Hapa kazi ipo leo.
Simoni SHABAN NDIMBO kama anaonyesha kutulia na kuscore jabu. Naona sasa hivi ametulia. Naona sasa hivi ametulia zaidi.
Ya tuone, nimeona akiscore jabu yake ama akitupa jabu yake.
Naona sasa hivi ametulia sasa, anascore jabu yake vizuri zaidi. Naona Martin Michael anaanza, naona anaanza na ngumi za mwisho, left hook na right hook, kuhitaji kumaliza pambano. Ila anatakiwa kujua kwa anacheza na bondia mrefu zaidi, kwa hiyo anatakiwa kuanza chini na kuja juu. Naona SHABAN NDIMBO ametulia. Naona SHABAN NDIMBO anatulia na score jabu vizuri zaidi.
SHABAN NDIMBO ametulia na ana score jabu zaidi. Anaenda na jabu kama unavyoshuhudia mtazamaji wa Boxing Safari, huku Martin Michael akianzia chini safari hii. Yes. Jabu akimalizia na uki yake ile, ila uki haina macho.
Naona bado naona knockdown ya kwanza kwa Martin Michael.
Ya tuone atamalizaje.
Anachotakiwa kufanya Martin Michael ni kuanza chini, then kuja juu. Maana SHABAN NDIMBO ni mrefu. Kwa hiyo itakuwa hatari zaidi kama Martin Michael atafungua mikono yake, inaweza kuwa hatari, maana jamaa atascore jabu kwenye kidevu, naweza kumsababisha hata knockdown nyingine ya pili.
Yes, mimi naona biashara ya Martin Michael ndio itakwenda kuwa mbaya
Naona kwa mbaya zaidi. Naona anapiga ngumi. Naona Martin Michael anapiga ngumi na kuzunguka mwenyewe. Wote kuonyesha ni mgeni kwenye ring.
kama Sunil Shetty.
Yeah. Naona SHABAN NDIMBO naona anafanya kazi na maneno. Anamuonyesha kwa jana nimeongea na leo nafanya kazi. Naona SHABAN NDIMBO ametulia. Naona bila shaka atakuwa ni mzoefu kitambo kwenye michezo hii ya ngumi.
Ni mzoefu licha tu ya takwimu ama rekodi zake hazipo kwenye mtandao ule wa Box Rank, ila anaonekana ni mzoefu na ndio maana anaonekana hana mapepe.
Naona anamwangalia kwa makini sehemu gani apige. Naona anamwangalia kwa makini sehemu gani apige, na ameamua kuscore jabu, kumweka mbali mpinzani wake, maana ni mfupi. Kwa hiyo hajataka kushindana naye.
mwisho wa raundi ya kwanza kwenye pambano kati ya bondia SHABAN NDIMBO kutoka Morogoro dhidi ya Martin Michael Peter aka Taekwondo.
Hajataka kushindana naye. Naona anacheka. Naona anacheka. Anajua kipi kitachoenda kutokea raundi ya pili. Kwa hiyo tuangalie Martin Michael atabadilishwa vipi na sekande wake na SHABAN NDIMBO.
Huyu aliyevalia bukta yenye rangi ya njano ndiye SHABAN NDIMBO kutoka Morogoro.
Je, atafanya finishing raundi ya pili? Maana amefanikiwa kuscore ngumi ya kumwangusha Martin Michael.
Huyu aliyevalia bukta yenye rangi inayokaribiana na nyeupe ndiye Michael Peter.
Kwa hiyo tuangalie kitu gani ambacho anakuja nacho SHABAN NDIMBO. Je, atamaliza pambano au ataendelea kuscore?
Wote hawa ni kutoka hapa hapa Moro Town.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, SHABAN NDIMBO huyo akiona ni kazi nyepesi tu, hana hata wasiwasi kama unavyoshuhudia, ila kibarua kipo kwa Martin Michael mpiga magoma.
Michael. Shaban,
Wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring.
naona Shaban
Na sasa ni raundi ya pili.
Raundi ya pili tunaelekea, tuone itakuwaje.
naona anachokihitaji zaidi SHABAN NDIMBO hapa ni kufanya finishing, maana ameshaona madhaifu ya mpinzani wake. Naona SHABAN NDIMBO ameongeza kujiamini zaidi kutokana na madhaifu aliyoonyesha Martin Michael kwenye raundi ya kwanza. Kwa hiyo SHABAN NDIMBO nahisi kama anahitaji kumaliza zaidi, maana tukiangalia chini miguu yake imekita na anahitaji kumaliza ile pambano.
Yes, ni raundi za finishing kwa SHABAN NDIMBO.
Martin Michael bado hajaonyesha mipango, maana anarusha ngumi huku anaangalia chini. Bado sijaona mipango yake.
Yes, Martin Michael mpiga magoma mwenyewe kama anavyomwita. Zile ngoma zote za Mtibwa Sugar huyu ndio alikuwa akizipiga.
Naona bado sijamuelewa Martin Michael ana shida gani kwenye miguu, maana akipigwa ngumi anazunguka mwili mzima. Naona SHABAN NDIMBO ameamua kubadilisha stance kuja kwenye southpaw. Naona SHABAN NDIMBO amekuja kuamua kwenye southpaw.
Anafanya anachotaka.
Afanya anachotaka. Ashagundua kwa mpinzani wake hana madhara. Ameshagundua mpinzani wake hana madhara. Naona SHABAN NDIMBO sijajua kwa kipi anachotaka kufanya kwenye hii round, kwa sababu unaona amebadilisha southpaw na southpaw haitendei haki. Naona Martin ameamua kushikilia mikono yake. Hajui kipi cha kufanya. Naona
Yes, hiyo ndio burudani kutokea hapa Tanzanite Hall Morogoro. Martin Michael huyo aliyevalia bukta fulani na kacha kacha ya kibao dhidi ya SHABAN NDIMBO aliyevalia bukta hiyo ya wananchi, tunaweza kusema hivyo, bukta ya njano, huku juu akiwa na kipacome fulani hivi amepaka rangi ya ubuyu. Yes, umeona ngumi zinazopigwa hizo na Martin Michael.
Martin Michael anarusha ngumi bila mipango, ila naona hii ni nafasi nzuri kwa namuona SHABAN NDIMBO, naona SHABAN NDIMBO anahitaji kumaliza fight. Naona SHABAN NDIMBO anahitaji kumaliza fight. Naona Martin Michael alipigwa ambakati ile ikamnasa, naona ameamua kumkumbatia jamaa.
Kakimbilia kituo cha polisi mwenyewe. Shuhudia.
Na ukiangalia hapa tunaona SHABAN NDIMBO anahitaji kumaliza fight sasa. Naona anafanya finishing. Naona anafanya finishing. Anafanya finishing.
Anakwenda chini hapa TAEKWANDO mpiga magoma Martin Michael.
Refa anamkanya pale, amepiga nyuma kisogo. Refa anampa onyo pale.
Ila sidhani kama pambano hili litatimiza raundi.
Pambano kama linaelekea kumalizika. Naona SHABAN NDIMBO anahitaji zaidi knockout.
Raundi ya pili imekamilika kwenye pambano kati ya bondia SHABAN NDIMBO dhidi ya Martin Michael Peter aka TAEKWANDO.
Raundi ya pili mwishoni.
Wote hawa ni kutoka hapa hapa Morogoro. Hii ni kwa hisani kubwa ya Big Time Luizo Express, bila kuwasahau Robi One Farmers ambao wamehakikisha shughuli hii inakwenda salama. Respect na heshima kwa Bongo Boxing Safari TV ambao wamehakikisha shughuli nzima inakuwa live kupitia kingamuzi cha Azam TV kwenye other channel. Unaweza ukafuatilia uhondo wote kutokea hapa Tanzanite. Asante kwa Pink Care Farmers, Top London Lodge, Rasim Safi na Mr. Punguzo. Wakati huo wasaidizi nje ya ulingo. Na sasa ni raundi ya tatu.
Yes, raundi ya tatu kati ya Martin
Raundi ya tatu hiyo. Raundi ya tatu unaona imeanza moto zaidi kwa Martin Michael. Naona imeanza moto kwa zaidi kwa Martin Michael. Naona SHABAN NDIMBO kama ana relax zaidi raundi ya tatu. Sijajua ameona kipi kwa Martin Michael.
na kwa uzoefu wako Richard Mtangi, Unadhani Shabani amebakisha kitu gani mpaka hivi sasa kabla ya kumaliza pambano hili?
Tunachokiona hapo, SHABAN NDIMBO anachotakiwa zaidi ni kufanya finishing, maana Martin Michael hana mbinu mpaka muda huu aonyeshi kuwa anaweza kubadilisha mchezo kwa njia yoyote ile, maana ameshakubali. Kwa hiyo tunachohitaji hapo, naona Martin Michael ameanguka chini, knockdown. Refari anamhesabia.
Martin Michael amekwenda chini na safari hii anaonekana amekubali.
Anaonyesha kukubali, anaonyesha kukubali. Naona pambano linaelekea kumalizika. Naona ameamua kukaa chini, naona ameamua kukubali. Pambano linamalizika. Naona SHABAN NDIMBO amepata ushindi wa technical knock, washindi wa technical knockout.
Pambano limemalizika, ladies and gentlemen.
Yes, Martin Michael amekubali aishe.
Naona SHABAN NDIMBO anamuita bondia mwingine kutoka Morogoro, anamtambia, anamuonyesha kwa nimeshinda na kutaka na wewe. Naona anatamba, naona anatamba sasa.
Anasema hiyo ina maana kuwa maneno ninayo na vitendo ninavyo, na anatamba navyo.
Anamuhitaji kupanda ulingoni, anamuita mpinzani wake kwa njoo ulingoni.
Ya SHABAN NDIMBO akimbeba kocha wake huyo Power Ilanda. Kumbuka hapo ni kati ya makocha Power Ilanda na Kinditi.
Hii ilikuwa ni Morogoro Derby. Ilikuwa ni wakati fulani wa kuenjoy boxing ya Tanzania. Ulikuwa ni wakati fulani wa kuenjoy madoido ya boxing ya Morogoro. Bila kupoteza muda, ladies and gentlemen, mshindi katika pambano hili kwa knockout ni red corner Shabani Ndimbo.
SHABAN NDIMBO ameonyesha kuwa maneno ninayo na kazi naziweza. Ana relax bana, anashangilia.
Huyo ndo SHABAN NDIMBO. Ana mbwembwe fulani hivi. Muona anatamba ukumbi mzima. Yes, kama Mchina vile, kama sio Mkorea, Mjapani.